Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba utukufu, ninakushukuru sana kwa neema yako ya kipekee mno ambayo umetujalia tena siku nzuri ya Alhamisi ya leo, ili Baba yetu na Mungu wetu tukapate nafasi nyingine ya kutafuta uso wako. Baba, ninakushukuru kwa upendo wako, ninakushukuru kwa mkono wako wenye nguvu ambao umetuatamia kwa namna ya kipekee. Wewe ndiye Mungu wetu ambaye umetujalia neema ya kuwa hivi tulivyo. Tumeyaona matendo yako makuu ukitufunika kwa namna ya kipekee, umetulinda usiku mzima. Nguvu zako zimekuwa juu yetu na tumeendelea kuyaona matendo yako makuu katika maisha yetu ya kukutumikia wewe. Majira haya tunapenda kukushukuru kwa neema yako ya wokovu, afya na uzima uliotupa tena, na tuko tayari tena kwenda kujifunza neno lako Roho Mtakatifu, na ninaomba Bwana ukapate kusema nasi katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, na kwa sababu leo ni siku ya Alhamisi na kesho ni siku ya Ijumaa, nitumie nafasi hii kukualika kesho Ijumaa tunapoenda kufunga na kuomba. Nitumie nafasi hii kukualika tuungane pamoja katika maombi ya kufunga kesho Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili. Tumia nafasi hii kukualika mpendwa mwana wa Mungu. Karibu katika sehemu ya siku tatu za mafungo haya. Tunayo mambo mengi ya kushirikishana, na kwa kweli kesho nitakushirikisha kwa upana tu tukaweze kuyabeba katika maombi yetu. Lakini pia haimaanishi kwamba leo hatuombi au siku zingine huwa hatuombi. Hapana, tunaomba. Na moja ya jambo ambalo tunaweza tukaendelea kutiana moyo ni kuomba kwa habari ya mazingira yetu, mataifa yetu, maeneo tunayoishi, makundi yetu ya kumtumikia Mungu. Tunaweza tukaendelea kubebana. Na mwishoni nafikiri nitakushirikisha pia baadhi ya mambo ambayo tunaweza tukaombeana katika siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Nini tunaweza tukapata kupitia kufunga na kuomba? Ndio somo langu la leo. Nini tunaweza tukapata kupitia kufunga na kuomba? Nafikiri majuzi hapa nilizungumza jambo hili, mpendwa mwana wa Mungu, kwamba tunaishi kwenye nyakati ambazo tunaona huduma ya kufunga na kuomba inapungua kwa kasi isiyokuwa ya kawaida kwenye makanisa yetu. Watumishi wa Mungu wengi huwa hatujui kama huduma hii inapungua kwa kasi sana. Wengi huwa hatujui kwa sababu gani? Kwa sababu sio wafuatiliaji. Lakini huduma ya kuomba inapungua, huduma ya kufunga na kuomba ndio inapungua zaidi. Kwa hiyo ni jukumu letu kuendelea kumsihi Mungu atusaidie na kumwomba Mungu sana ili huduma hii isife kabisa ndani ya makanisa yetu. Na Roho Mtakatifu akawa ameweka msukumo huu ndani yangu nijifunze pamoja na wewe nini tunaweza tukapata kwa kupitia katika kufunga na kuomba. Kuna case study tutaziangalia kidogo ambazo kwazo tuna vitu tunaweza tukatoka navyo kutusaidia hata kwa ajili ya maombi ya leo na hata kwa ajili ya maombi ya kesho. Moja ya jambo ambalo tunaweza tukaliona kupitia katika kufunga na kuomba, tunapata msaada wakati wa mahitaji. Tunapata msaada wakati wa mahitaji. Case study moja ambayo tutaiangalia ni katika kile kitabu cha Joshua sura ya 7 mstari ule wa 6. Biblia inasema Yoshua akararua mavazi yake, akaanguka kifudifudi mbele za sanduku la Bwana hata jioni, yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao. Tukio hili mtumishi wa Mungu Yoshua lilifanya baada ya wana wa Israeli kuwa wamefanya dhambi. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Akani, mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi. Alikuwa ni mtu wa kabila la Yuda ambaye alivitoa vitu ambavyo vilikuwa vimewekwa wakfu. Kwa hiyo hasira ya Mungu ikawashukia. Wana wa Israeli walichukua jukumu la kwenda kupigana na mji mmoja unaitwa Ai. Walipigwa vibaya sana, walipigwa vibaya mno.
Walikaona ni kamji kadogo, lakini walivyoenda walipigwa vibaya mno. Walivyopigwa mioyo ya watu ikayeyuka. Biblia inasema kwamba mioyo ya watu iliyeyuka ikawa kama maji. Yoshua tendo hili lilimuumiza sana. Kiukweli nafikiri watumishi wa Mungu wanaweza kukubaliana na mimi, wakati wote tunapokuwa na mission yoyote ile halafu tukafeli, mioyo yetu inaumia. Mioyo yetu inaumia sana sana, inajeruhika. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Yoshua aliumia sana, akalia, akararua mavazi yake ya kitumishi, akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana mpaka jioni, akimlilia Mungu, akatia mavumbi kichwani mwake. Yoshua akaenda akamlilia Mungu, akamwambia, kwa nini umewavusha watu hawa kutoka katika ule mto Yordani, halafu unakuja kuwaweka ndani ya unakuja kuwatia katika mikono ya maadui zao ili waweze kuangamiza? Si laiti ungekuwa radhi pamoja nasi tukakaa kule ng'ambo ya Yordani. Lakini Mungu akamwambia, hebu inuka, mbona umeanguka kifudifudi? Akamwambia, Israeli wamefanya dhambi, wamevunja agano langu nililowaagiza. Niliwaambia wasitwae baadhi ya vitu ambavyo vimewekwa wakfu, lakini kuna mtu miongoni mwenu ameiba na amevificha. Amevificha. Kwa hiyo Yoshua akaitisha msako. Akaitisha msako, akawaita watu, akawatakasa, akawaambia wajitakase, akamwambia kesho mje, Mungu anaenda kufanya msako katikati yenu. Kwa sababu kuna kitu ambacho kimewekwa wakfu katikati yenu na kuna mtu amekificha. Na kweli mtumishi wa Mungu Yoshua alivyowaita wana wa Israeli, akawa anamuita, akawa anawaleta watu mbele za Mungu, kabila kwa kabila, kabila kwa kabila, na akaja wakamkuta Akani mwana wa Zera alikuwa ameitoa ile fedha, alikuwa ametoa joho, alikuwa amechukua gudulia la dhahabu. Kwa hiyo likawa ni chukizo kubwa mbele za Mungu. Najua tena Mungu ni Mungu ambaye anashika maagano. Anapoagana na sisi jambo, Mungu huwa analishikilia. Kwa hiyo ikawa ni chukizo kubwa sana kwa wana wa Israeli ambayo ilisababisha wapigwe. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba waliowakusanya hao wana wa Akani na vitu vyao vyote, wakawapiga mawe mpaka wakafa. Na Biblia inasema kwamba kifo chao mawe yalirundikana kikawa chungu kikubwa cha mawe. Na Biblia inasema kwamba Mungu akauacha ukali wake juu ya wana wa Israeli kwa sababu ya tukio hili lililokuwa. Lakini Biblia inasema hii ilisababishwa na matendo ya mtumishi wa Mungu Yoshua pamoja na wazee wa Kiisraeli walivyokubali kufunga na kuomba kumlilia Mungu. Mungu aliwaletea msaada. Bwana aliwaletea msaada. Msaada wa Mungu siku zote huwa ni msaada ambao uko karibu sana, mpendwa mwana wa Mungu. Na sisi tukimlilia Mungu, mpendwa mwana wa Mungu, siku ya leo au kesho tutakapokuwa tunaingia katika maombi yetu, ninapenda nikutie moyo, napenda nikutie moyo, nikuhakikishie kwa hakikisho la kimbingu kwamba Mungu anaweza akatupa msaada. Alimletea msaada mtumishi wake Yoshua na wana na wazee hao wa Kiisraeli, wakaweza kujua kwamba kuna shida ambayo ipo katikati yao, kwamba vile vitu ambavyo vimewekwa wakfu vilikuwa vimeibiwa na hivyo kusababisha dhambi kutembea katikati ya wana wa Israeli. Mungu aliwasaidia, Mungu aliwapa msaada, aliwaletea msaada. Biblia inasema katika ile Zaburi ya 46, Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Tukimlilia Mungu kwa kufunga na kuomba, Mungu huwa analeta msaada, mpendwa wangu. Mungu huwa analeta msaada tena kwa haraka sana. Tukimlilia Mungu kwa kufunga na kuomba kwa ajili ya ndoa zetu, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya ofisi zetu ambazo tumeajiriwa, Mungu anaweza kuleta msaada, msaada wake ambao uko karibu sana. Mungu anaweza kuleta msaada, mpendwa. Bwana anaweza akaleta msaada. Twende tukamlilie Mungu, tukamlilie Mungu tena hata Alhamisi ya leo. Twende tukamlilie Mungu hata kesho, tutakapojidhabihu kwa kufunga na kuomba. Uko msaada wa Mungu ambao Bwana anaweza akaufanya. Case study ya pili kwa habari ya namna ambavyo Mungu anaweza akatuletea msaada wakati wa mahitaji tunapofunga na kuomba, ni ile kesi ambayo tunaiona katika kitabu cha Waamuzi sura ya 20 mstari ule wa 26. Ninaweza nikaanzia mbali kidogo kwenye mstari wa 24. Biblia inasema, basi wana wa Israeli wakakaribia juu ya wana wa Benjamini siku ya pili. Benjamini alitoka kupigana nao kutoka Gibea siku ya pili, wakaangamiza hata nchi watu 18,000 tena katika watu wa Israeli. Hao wote walikuwa wenye kutumia upanga. Ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wao Wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni. Nao wakasongeza sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Kisha wana wa Israeli wakauliza kwa Bwana, kwa sababu sanduku la agano la Mungu lilikuwako huko siku hizo. Na Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni alikuwa amesimama mbele ya hilo sanduku siku hizo. Wakasema, je, nitoke tena niende kupigana na wana wa Benyamini ndugu yangu, au niache? Pendwa mwana wa Mungu, Mungu ni Mungu ambaye huwa analeta msaada katika wakati ambao hatufahamu kabisa. Mungu anaweza akatupa msaada. Wana wa Israeli walikuwa wamegawanyika, makabila mawili yalijitenga kivyao, makabila 10 yakajitenga kivyao. Na hawa wana wa Benyamini waliwapiga na kuwatesa sana wana wa Israeli. Na unaona waliwaua watu elfu, walikufa watu karibu watu 10,000 na walikufa kwa sababu ya kipigo ambacho walikipata kutoka kwa wana wa Benyamini. Lakini walikuwa hawajui shida ilikuwa ni nini. Walikuwa hawajui shida ilikuwa ni nini. Na Biblia inasema walipoenda wakamlilia Mungu, walipoenda Betheli wakalia, wakaketi mbele za Bwana. Walipomuuliza Bwana, Mungu aliwapa majibu kwamba walikuwa wamepotoka, walikuwa wamemwacha Bwana. Akawaeleza namna ambavyo kulikuwa na uovu katikati yao. Ndipo wana wa Israeli wakarudi wakamlilia Mungu, wakamlilia Mungu, na walivyomlilia Mungu, walivyouliza tena kwa Bwana, Mungu akawapa kibali kwenda kupigana na wana wa Benyamini. Waliua watu 25,000 kwa siku hiyo. Waliua watu 25,000 kwa siku hiyo. Nisikilize mpendwa mwana wa Mungu. Kuna mazingira ambayo hatuwezi tukajua namna ya kupiga hatua mpaka pale tutakapokuwa tumemruhusu Mungu atusaidie kujua shida iko wapi. Mpendwa mwana wa Mungu, nikusihi katika jina la Yesu, hebu Roho Mtakatifu aweze kukusaidia. Roho wa uzima aweze kukusaidia. Roho Mtakatifu aweze kukusaidia mpendwa wangu, kuweza kukaa magotini, tukamlilie Bwana, tukamlingane Mungu. Mungu yuko tayari kabisa kuweza kutuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyojua katikati yetu, ambayo inawezekana kwa namna moja au nyingine yametufanya yakawa kikwazo sisi kuto kumuona Bwana kwenye maisha yetu. Inawezekana kuna uovu katikati yetu ambao umesababisha tushindwe kumuona Bwana, ambao umesababisha tukawa tunapigwa na adui. Kumbe kuna uovu ndani yetu, kuna uovu kwenye ndoa zetu, kuna uovu kwenye ndoa zetu, kuna uovu kwenye malango ya nyumba zetu, kuna uovu kwenye makundi yetu ya maombi, kuna uovu kwenye makundi yetu ya uinjilisti, kuna maovu kwenye makundi yetu ya makanisa yetu ya mtaa. Kuna uovu katikati yetu ambao umesababisha tukashindwa. Lazima turudi tumlilie Mungu, tukagalegale mbele yake, tumwambie Bwana, hapa tumepotoka, tunahitaji msaada wako. Na Mungu yuko tayari kabisa kutupa msaada. Mungu yuko tayari kabisa kutupa msaada, mpendwa mwana wa Mungu. Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Nataka tuiangalie case study nyingine ya mtumishi wa Mungu Ezra katika kile kitabu cha Ezra sura ile ya 8 mstari ule wa 21 mpaka ile 23. Tuangalia kesi nyingine ya watumishi wa Mungu Ezra katika kile kitabu cha Ezra sura ya 8, mtumishi wa Mungu kuhani Ezra sura ya 8 mstari wa 21 mpaka ile 23. Biblia inasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye bonde Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamchao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabari. Mpendwa mwana wa Mungu, ni dhahiri tukimlilia Mungu kwa kufunga na kuomba, huwa analeta msaada wa ukombozi katikati yetu katika mazingira ambayo huwa tunaweza kumlilia katika kipindi cha kufunga na kuomba. Mungu huwa analeta ukombozi Katikati ya nyakati ya dhoruba, katikati ya nyakati ya shida na tabu, Mungu huwa analeta msaada. Mungu huwa analeta ukombozi. Mungu huwa analeta suluhisho. Na ni ombi langu katika jina la Yesu, Mungu akakupe msaada, Mungu akakupe ukombozi. Tunapoenda kufunga na kuomba Ijumaa, Mungu akakupe ukombozi ndugu. Mungu akakupe ukombozi katika jina la Yesu. Neema ya Mungu iwe juu yako mpendwa wangu, ukauone ukombozi wa Mungu katika maisha yako. Mungu akakupe ukombozi ulio mkuu katika maisha yako kwa namna ya ajabu sana, ukaweze kuona neema ya Mungu ikikufanikisha. Mungu akakupa ukombozi katika shida yako yote ile. Mungu akakupa ukombozi katika taabu yako yote. Mungu akakupa ukombozi katika mateso yako yote. Mungu akakupa ukombozi katika jina la Yesu. Angalia nini shida. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunafunga na kuomba kama akina Yoshua, kama hawa wazee, lakini tunaendelea kupigwa. Tunaendelea kupigwa kwa sababu hatujui shida nini. Lakini tukikaa magotini tukamwambia Mungu tusaidie, tusaidie kujua shida iko wapi, Mungu anaweza akatusaidia tukaweza kujua shida yetu iko wapi, halafu tukatengeneza na Bwana. Jambo la pili, nini tunaweza tukapata kwa sababu ya kufunga na kuomba kwetu? Mungu anaweza akatupa hekima ya kimbingu na ufunuo kwa kadiri ambavyo tunafunga na kuomba. Hili ni neno ambalo ni mashuhuri sana, huwa tunapenda kulisema katika kitabu cha Yeremia 33 mstari ule wa 3, anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Ni dhahiri mpendwa mwana wa Mungu, tunaponyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, kwa neema ya Mungu, Mungu huwa anaachilia mafunuo. Mungu huwa anaachilia hekima ya kimbingu. Mungu huwa anaachilia, huwa anaweza kuachilia mafunuo kwa namna ya kipekee sana. Na yeye mwenyewe amesema tukimuita atatuitikia, naye atatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Kwa hiyo Mungu hebu atusaidie kutia bidii ili aachilie mambo haya ndani yetu, aachilie mafunuo, aachilie maono ya kimbingu. Kwa kadiri ambavyo tunaenda kufunga na kuomba leo, yamkini na kesho, Mungu akupe neema ya mafunuo makubwa sana. Danieli sura ile ya 9 mstari ule wa 2 na ule wa 3, Biblia inasema, nitaanzia mstari wa kwanza: katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawaza kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakalidayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Huyu mtumishi wa Mungu Danieli ndani yake alianza kuona maono kwa sababu ya kuvisoma vitabu. Inawezekana na sisi kwa sababu ya kusoma Biblia, kwa sababu ya kuvisoma vitabu, tukapata mafunuo ndani yetu kwa habari ya mambo fulani fulani, kwa habari ya utukufu wa Mungu. Yamkini tukapata ufunuo kwa habari ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Tunaweza tukapata mafunuo hayo, lakini haya mafunuo ili yawe dhahiri, Biblia inasema mtumishi wa Mungu Danieli alirudi magotini kumlingana Bwana, alirudi magotini kumtafuta Mungu, akamlilia Mungu. Anasema kwa maombi, kwa dua na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Haya yalikuwa ni maombi ya kiwango kisichokuwa cha kawaida. Inawezekana sisi tusiweze kuvaa magunia na kujipaka majivu katika nyakati zetu za siku ya leo, lakini maombi, dua pamoja na kufunga haiepukiki kwetu pia. Tunaweza tukamlingana Bwana, tukakaa magotini katika maombi, kulia na kufunga, tukamwambia Bwana tusaidie, tupe maono. Tuko kwenye nyakati zetu za siku za mwisho, shida na taabu tunaziona, kila aina uovu unatokea, tusaidie kujua yatupasayo. Daniel alipofunga na kuomba na kumwomba Mungu, Biblia inasema Mungu alimpa ufunuo. Alimpa ufunuo, akamweleza kwamba nyakati za kutimiza ukiwa wa Yerusalemu miaka 70 yatosha sasa. Na unafahamu mpendwa mwana wa Mungu, miaka 70 ni umri wa mwanadamu kuishi hapa duniani. Miaka 70 ni mingi sana. Hawa watu walikuwa utumwani miaka 70, haikuwa ni kipindi kidogo ndugu. Ni rahisi sana kubeza hivi vitu.
Lakini kuwa utumwani miaka hii usifikiri ni jambo dogo, ni jambo zito sana. Na ninavyozungumza na wewe, kuna watu wako utumwani, wako kwenye utumwa kwenye maisha yao, wamekaa kwenye utumwa wa kimaskini, wamekaa katika utumwa wa laana kimaskini, wamekaa kwenye utumwa wa kushindwa, hawezi kupiga hatua. Lakini Bwana amenituma na neno hili la kinabii siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Bwana anataka akakutoe hapo. Tutakapoenda kumlingana Bwana kwa maombi, kwa dua, kwa kufunga, kwa kugalagala, kwa kumlilia Mungu, Mungu anaenda kututoa katika eneo hilo na kutupa neema kuvuka katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hebu njoo tuungane pamoja, hata kesho Ijumaa njoo tuungane pamoja kwa masaa 12. Twende tukamlingane Bwana. Tunatamani akatutoe kwenye utumwa wowote, kila utumwa ambao tumetembelea kwenye familia, kwenye biashara zetu, kwenye ndoa zetu, Mungu akaweze kutufungua. Na una uhiari wa kutoka hapo wewe mwenyewe, tukimlingana Bwana pamoja nawe. Kuna neema Mungu ambaye anaenda kuiachilia juu yetu, ataenda kutufungua na kutuweka huru. Kwa hiyo ni wajibu wako mpendwa mwana wa Mungu, ni wajibu wako. Kwenye ule mstari wa 21 wa sura hii na mstari wa 22 anasema, naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule malaika Gabrieli anasema kwamba niliyemwona katika njozi hapo mwanzo alikuja upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni, akaniagiza, akaongea nami akasema, Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate ufahamu. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, tukikubali kukaa kwenye magoti kumlingana Bwana, kuna ufahamu Mungu atatupa. Tukikubali kukaa magotini kumlingana Bwana kwa kufunga na kuomba, kuna maono Mungu atatupa, kuna ufahamu Mungu atatupa. Yamkini umekuwa ukitamani maono kwa ajili ya huduma, yamkini umekuwa ukitamani maono kwa ajili ya kazi ya Mungu, yamkini umekuwa ukitamani maono kwa ajili ya ofisini kwako, kwenye biashara yako, kwenye mifugo yako. Yamkini umekuwa ukitamani kupata maono, Mungu akupe maono hata kwa habari ya mtaji. Umekuwa ukihangaika kwa habari ya mtaji. Sikiliza ndugu, moja ya mbinu muhimu sana ni kukaa magotini kwa kufunga na kuomba. Mungu yuko tayari kabisa kutupa maono. Yuko tayari kabisa ndugu kutupa maono, kutupa maono ndugu. Yuko tayari kutupa maono kwa namna ya kipekee kabisa. Roho Mtakatifu anaweza katupa maono, anaweza katupa maono na tukaweza kukaa salama kabisa kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo ninataka twende tukamsihi Mungu aweze kutusaidia. Katika sura ya 10 mstari ule wa 2 na wa 3 anasema, katika siku zile mimi Danieli nilikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili, sikula chakula kitamu wala nyama wala divai ya kuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa hata majuma matatu kamili yalipotimia. Wiki tatu mtumishi wa Mungu huyu amefunga akimlingana Bwana, akimlilia Mungu, anataka kumpa mafunuo yaliyo wazi. Na sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, hatuwezi tukafunga Mungu asitupe. Sikiliza, hata wakati mwingine hatuoni picha ambayo iko clear, lakini tukifunga na kuomba, Bwana ataenda kujidhihirisha katikati yetu katika jina la Yesu. Na ninakuombea neema ya Mungu ya kwamba Bwana akakupe neema ya maono, Bwana akakupe neema ya maono, Mungu akakupe neema ya mafunuo na maono ukaweze kuona. Na ningetamani kuomba kwa ajili yako wewe ambaye unatamani. Kuna mtu ananisikia asubuhi ya leo amepoteza nguvu ya kufunga na kuomba, hana nguvu tena, hawezi hata kufunga hata masaa 12. Achia tu masaa 10, hawezi hata kwenda siku 2 3, hawezi. Lakini leo tutaenda kumwambia Baba ya kwamba aweze kukusaidia. Tutaenda kumwambia Roho Mtakatifu aweze kukusaidia mpendwa wangu. Tena kumwambia Roho wa Bwana aweze kukusaidia katika jina la Yesu. Na hebu weka mkono wako kifuani, na mimi ningependa kwanza kuomba na mtu ambaye anatamani kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninatamani kumwombea mtu huyu. Kuna mtu mwingine ambaye alikuwa ameanguka kwenye dhambi, lakini leo anatamani kumrudia Bwana Yesu. Sikiliza, Bwana Yesu ni mwenye rehema, yuko tayari kukusamehe ndugu yangu. Na kama unatamani kufanya hivyo, hebu sema maungamo haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya roho yangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Ninajiweka wakfu kukutumikia wewe Bwana. Ninaomba unitumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Amen. Subiri niombe kwa ajili yako, na wewe ambaye unatamani kupata nguvu ya maombi, weka mkono wako kifuani. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwanza ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninamdhabihu mikononi mwako Mungu wa neema yote. Baba, ninaomba ukamtumie mjore wako. Roho wa uzima, ninaomba ukamtumie. Mungu mtakatifu, ninaomba ukamtumie.
Ninaomba Bwana ukamsaidie. Mbinguni wako na furaha kubwa sana kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu. Na mimi ninakushukuru kwa ajili ya askari huyu mwingine ambaye umetuingiza katika kikosi chako kazi cha kukutumikia wewe. Ninamdhabihu mikononi mwako Baba, ninaomba neema ya nguvu, upako na uweza ukawe juu yake. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kumsaidia kusimama katika kusudi lako, kukutumikia wewe siku zote za maisha yake. Lakini pia ninaomba Baba kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye anatamani kupata nguvu mpya ya maombi. Amekuwa ameshuka kiroho, hana nguvu tena ya kufunga na kuomba, hana nguvu ya kusonga mbele kwenye maombi. Baba, ninamwombea asubuhi ya leo, ninaomba ukamtie nguvu. Ninaomba Roho Mtakatifu ukamwezeshe kupiga hatua tena. Baba, ninaomba roho ya neema na ya kuomba ishuke juu ya mtoto wako mahali alipo. Ninaomba Roho Mtakatifu mahali alipo mtoto wako huyu, roho yako ya neema na ya kuomba iwe juu yake. Roho wako amshukie. Mpe neema kunena kwa lugha mpya. Mpe neema kunena kwa lugha mpya. Mpe neema kunena kwa lugha mpya. Mpe neema ya nguvu ya maombi katika jina la Yesu Kristo. Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba roho yako ya neema na kuomba ishuke kwa nguvu juu ya mtoto wako, ishuke kwa nguvu juu ya mjoli wako, ishuke kwa nguvu juu ya mtoto wako. Mpe nguvu mpya. Umetuahidi ya kwamba utatupa nguvu mpya, nasi tutaruka juu kama tai. Baba, ninaomba nguvu mpya ya maombi. Ninaomba nguvu mpya ya maombi juu ya baba huyu. Ninaomba nguvu mpya juu ya mama huyu. Ninaomba nguvu mpya ya maombi juu ya vijana wa kike na wa kiume. Ninaomba nguvu mpya ya maombi Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako hawa wakaendelee kupiga hatua, wakaendelee kusonga mbele kwa utukufu wa jina lako. Na neema yako Baba, ninaomba ikawatamie. Wewe usiwaache Bwana. Ninaomba ukawatie nguvu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukawasaidia Bwana, wape kusonga mbele tena. Dunia na dhiki zisiwarudishe nyuma, lakini ukawatamie kwa kusudi lako. Leo tena Baba, ninawakabidhi mikononi mwako Alhamisi hii, ninawafunika kwa damu yako mwana kondoo. Utukufu wako Baba, ninaomba ukawalinde, wafanikishe kwenye kila kazi njema wanaoenda kuifanya Bwana wa uzima, wewe ukapate kuwasaidia kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu ninaomba, amen. Pendo mwana wa Mungu, nikutakie baraka za Mungu, siku nzuri ya Alhamisi ya leo tunapoenda kumtumikia Mungu. Utukufu wa Mungu uwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. 0758443873.